Ni mara chache hutokea sisi tukakaa pamoja kama hivi. Kikubwa, kijiji chetu kimevamiwa. Kijiji kimevamiwa na masuala ya ushirikina na uchawi.
Ndiyo, sio wewe wa kwanza kuongea na sio wewe wa kwanza kulijua hilo tatizo. Tunalijua watu wengi sana hapa kijijini.
Mimi kama kijana, tena mwanaume shupavu wa kijiji hichi, ni lazima nipambane.
Hapana,
Lazima turudi kwenye asili yetu ya kula samaki. Lakini
achana kabisa na hicho kitu, sifikirie kabisa.
ziwa letu siku hizi halina samaki wakubwa wala samaki wadogo. Sisi sio wawindaji, ni wala samaki.
Najua sawa, mwanzoni tulikuwa na samaki, lakini mimi kukuruhusu hapana. Nakupenda, nielewe hivyo, sitaki mimi nikupoteze.
Mimi kama kijana shupavu ni lazima nitumie ujana wangu kukitetea kijiji chetu. Niko tayari kupambana kijiji chetu kirudi katika asili yake. Sawa mamangu, wala usiwasi kabisa, wala usinihofie. Umenielewa vizuri? Sawa, tuna haja tena kuendelea kuzungumza, lakini kikubwa
Wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Amenituma mkuu nije nikupe onyo. Kitakacho kutokea ni siri yako.
Hivi nani mkuu kwenye kijiji hiki kama sio mimi? Ni nani mkuu aliyekutuma ambaye anaweza kunigusa mimi? Wewe ni kikaragosi kama vikaragosi wengine, na bora angekuja yeye, sio kunitumia kengele kama wewe. Naanza na wewe sasa. Kwa ndo nguvu zako hizi, sio? Ndio ulipofikia mwisho. Sasa nataka uone mara mwisho.
Ye mtamu mjomba, au sio?
Mimi nakuchapa vile vile.
Mimi nimewauliza jamani kwamba nani yuko pamoja na mimi, kama yupo ambaye yuko pamoja na mimi.
Si watu wavuvi sisi.
Ah, kwa mwindaji hapa yupo. Eti mwindaji hapa yupo.
Hayupo mwindaji.
Lazima ukalie mdogo wangu. Sio unatuchezea sisi wawindaji. Lazima ukalie.
Hata Kasapeke mbona juzi alikalia nane huko? Ndo niwe mimi black. Tunachapa tumchezee hivi kwanza.
Hamtokula nyama mwaka mzima.
Ana hesabu.
Ehe.
Haya, piga hesabu hiyo ni ngapi? Saba. Saba. Ah, ngoja tuingie hapa. Hii si saba hii.
Simu lako ni lile lile, simu lako ni lile lile.
Si saba hii. Mjomba vipi? Hauna mahesabu mjomba? Mpaka leo hujajifunza. Mimi nakufundisha.
Simu lako ni lile lile babu.
Mimi nakufundisha. Angalieni sasa.
Haya, hili hapa.
Sawa.
Kaniletea nyama raundi hii. Pale pale.
Kacheza mbovu mtoto, kacheza mbovu. Twende tukubali hapa. Kubali hapa. Kacheza.
Oya pako.
Oya janti.
Oya mwanangu, muda ushaisha mwanangu, muda kwenda kuwinda sasa hivi. Masuala ya bao hebu acheni basi.
Wewe Pako, msikilize mshikaji ameongea point jamaa.
Na.
Tufikirie kwanza kwa nini haya mambo yanatokea. Samaki hatupati, mazao yamekuwa yamekauka. Yaani ni shida shida tu ndugu yangu. Hapa kijijini kuna jambo halijakaa sawa.
Acheni uvivu nyie.
Ah.
Mbona sisi wavuvi tukienda ziwani humo tunapata samaki?
Wewe ndio umetuamsha hapa baba.
Sikia. Kuna vitu vingine mwanangu inabidi kuvikalia kimya tu. Sio kila jambo tuongee.
Kwa nini?
Wanangu, tuzetu msituni.
Eh. Tuondoke.
Kwa au malizi game.
Yeah. Ah, hii isha kuchinja hili.
Kwa tuondoke tukawinde.
Tumalizie game gani?
Mwache dogo. Dogo maliza game ili sisi tunaondoka.
Basi tubebe hata nyama.
Haina noma.
Mtubebe hata tuvifinyango huko wajomba.
Barida haina noma, sisi tunataka tukapambane huko tuone.
Janti.
Oya.
Ah, mwanangu.
Upande wako vipi huko?
Ah. Yaani mtego wangu mmoja umeondoka na mnyama mzee.
Kwa na faida leo.
Unahisi mwanangu alikuwa nani huyo?
Nadhani huyo alikuwa swala huyo.
Umechungulia nyayo sio?
Mwanangu acha tu. Haiwezekani wewe kuondoka na mtego.
Mwanangu kijiji kimevamiwa mwanangu. Yaani kama tunakuwa tunakosa hata samaki tunakosa. Mpaka wanyama wanatukimbia.
Nini? Nini?
Tumpe. Nini? Sema basi nini kitu gani?
Nyumbani kwa mfalme. Nyumbani kwa mfalme kuna tatizo.
Tatizo?
Hebu tulia basi tuongee.
Mlinzi wake mfalme amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini usijali. Dawa mimi ninayo.
Una dawa?
Ndio nina dawa. Kipindi marehemu mama kabla hajafariki aliniambia kwamba kipindi kama hapa kijijini patatokea machafuko, hiyo dawa itasaidia.
Hiyo dawa iko wapi?
Kuna mahali ipo hiyo dawa.
Ni wapi si uniambie jamani?
Wewe njoo na vifaa. Inatakiwa uje na wembe ili tuitoe hiyo dawa.
Tumpe. Basi usijali. Mimi nitafanya kama ulivyonielekeza. Si ndio mama?
Ndio.
Basi sawa. Wenda kapumzike.
Sawa. Zingatia hilo.
Hamna shida.
Sawa, mimi nakwenda.
Sawa.
Wanakijiji, kama mnavyoona hali ilivyokuwa mbaya, hii hali imekuwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana. Nafikiri wengi mnafahamu taratibu na sheria za kijiji hiki. Ni mwiko kumzika mtu akiwa mzima mzima. Na hili swala nafikiri wote mnafahamu. Msababishi mkuu wa hili swala ni huyu mfalme. Sasa kwa sababu ya matetemeko ya ardhi yanayotokea na kukosa samaki katika ziwa letu, haijawahi kutokea, lakini ni huyu aliyefanya vitu vyote hivi. Mimi ninachotaka kuwaambia, hili swala linaenda kuisha, naenda kutokomeza kila kitu. Sawa na kijiji wenzangu?
Sawa.
Najua wengi mmeumia sana. Najua wengi mmeumia sana, lakini mimi nipo kwa ajili ya hilo swala. Sawa?
Sawa, tupo pamoja.
Asanteni. Na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Nashukuruni sana. Tuendelee na majukumu mengine.
Si umeona lililotokea? Yale yale ambayo tulikuwa tunazungumza hapa. Litaisha lini?
Ndio hata sielewi. Yaani sielewi kabisa. Sababu kila siku anakuja mambo mapya. Pako. Ni nini hichi? Kila siku jambo jipya. Huu ufalme sio sahihi.
Janti. Nadhani umfuate huyu binti. Ukaongee naye tuweze kukikomboa kijiji. Nadhani wewe ni mpenzi wake na ndio maana akakufuata wewe. Nenda Janti. Hatuna namna, nenda.
Mke wangu, mtoto hajaonekana hadi sasa hivi. Na ukiangalia hali ya kijiji ilivyo.
Mimi namshangaa sana huyu mtoto. Hata sijui yuko wapi jamani.
Na wewe nilikwambia kuhusu mtoto. Unashindweje kumkalisha nyumbani?
Kwa anafanya kazi tuko nyuma naona kapotea ghafla.
Kwa mkao unafanya nini sasa? Afu na nyinyi maskari, kazi ni nini? Mbona siuelewi? Mtoto wa mfalme siku nzima hajaonekana. Afu nyinyi mupo hapa. Mnafanya nini hapa? Mtoto wa mfalme Na mnajua kabisa kijiji kilivyoharibika. Sinawauliza nyie?
Mfalme, kuna muda alisema aonane na rafiki yake mara moja atarudi. Naomba utusamehe kwa hilo.
Wewe ulikuwa wapi muda wote? Nasema ulikuwa wapi? Na unajua jinsi kilivyoharibika kijiji. Mtoto wa mfalme.
Mwanangu, muda wote huo ulikuwa wapi? Unajua kabisa hali ya kijijini hapa. Mbona unatuweka roho juu mwanangu?
Umeona mtoto wako alivyokuwa na kiburi?
Mfalme.
Na nina wasiwasi na wewe. Kuna kitu na huyu mtoto.
Mfalme, usimhukumu mtoto, labda kulikuwa na tatizo. Acha mimi nitaongea naye.
Tatizo eti?
Mwaiwe na mugonile mwaiwe na